Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kwamba jeneza itapanda kwenye gari ile pale na watu 21. Hiyo ndio taarifa ambayo
Inshallah. Basi taarifa niliyoipata shekhe wangu ni kwamba vijana wanasema ni begani mpaka Koroja. Vijana hao.
Asante.
Mamia ya watu wakusanyika kumwaga Mwalimu Juma Ali aliyekuwa afisa elimu mstaafu azikwa rasmi huko Handeni mkoani Tanga katika kijiji cha Kwenjugo katika makaburi ya Koroja.
Naangalia mapenzi tuliyokuwa nayo kwa mzee wetu, lakini hakuna yoyote leo, pamoja na mapenzi watu waliokuwa nayo, wameandaa picha kama vile unavyoziona, wameandaa nini na nini, lakini hakuna yoyote atakayethubutu kwenda kubaki naye pale kaburini. Mapenzi yameishia hapa hapa. Kwa mapenzi haya, ndugu yangu, kila mmoja ajiandae na hii safari. Kaburi ile tunayoiona ima ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto, na ima ni bustani miongoni mwa mabustani ya pepo, ukiwa umejiandaa vizuri. Sasa wengi hatujiandai na tunajua si tutakufa, na kufa kwenyewe ni muda wowote, saa yoyote, lakini tumekaa. Ndugu zangu, kila mmoja wetu aifikirie hii safari. Maisha ya kaburini yana muda mrefu kuliko maisha ya dunia. Ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge, ndugu yetu mbunge wa Handeni mjini Ruben Michael Kwagilwa ameupata msiba huu wa mzee wetu, na anatoa pole nyingi, na anasema familia tuwe na subira.
Nitasoma wasifu wa mzee wetu baba yetu Juma Ali Mwakobe. Juma Ali Mwakobe alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 8 1945 katika hospitali ya Kideleko ya Mission katika kijiji cha Kideleko, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga. Marehemu alisoma shule ya msingi Misima Native Authority daraja la kwanza mpaka la 4 mwaka 1952 mpaka 1955. Baada ya hapo mzee Juma Ali aliendelea na elimu katika shule ya Kwa Mkono Middle School Handeni mwaka 1956 mpaka 1959. Baada ya hapo aliendelea na elimu ya chuo cha ualimu Mpwapwa mwaka 1962 mpaka mwaka 1963. Mwaka 1965 mpaka mwaka 1974 alikuwa mwalimu mkuu katika shule zifuatazo: Kwediboma Primary School, Chanika Extended Primary School, Magamba Primary School, Pangani Primary School. Mwaka 1975 alihudhuria kozi mbalimbali za ualimu, upgrading courses, na kupandishwa daraja kuwa afisa elimu katika wilaya zifuatazo: wilaya ya Morogoro vijijini, wilaya ya Mafia, wilaya ya Bagamoyo, wilaya ya Kisarawe, wilaya ya Kilosa. Mwaka 1986 alienda kusomea mafunzo ya elimu ya ualimu, uongozi wa elimu, Edinburgh, Scotland. Marehemu katika utendaji wake wa kazi aliwahi kuwa mwenyekiti wa maafisa elimu Tanzania na pia alishawahi kuwa kaimu afisa elimu ya watu wazima mkoa wa Pwani. Marehemu alistaafu akiwa afisa elimu wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro. Marehemu alikuwa ni mpenda watu, mshauri na mlezi mzuri. Pia alipenda kujishughulisha na shughuli za kijamii. Mzee Juma Ali alibahatika kufunga ndoa na kupata watoto 13 na wajukuu 25. Mzee Juma Ali alisumbuliwa na matatizo ya sukari na shinikizo la damu na amepambana nayo kwa muda na hatimaye kuaga dunia usiku wa tarehe 26 Februari 2025 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
wa inna ilaihi rajiun.